Bwana, moja kati ya vitu ambavyo binadamu vinatusumbua ni masuala mazima ya vifungo. Watu wengi wamekuwa wakifungwa, mambo yao hayaendi, pesa hazipatikani, riziki imekuwa ni ngumu. Watu hawafahamu vipi ambavyo wanaweza wakawa huru kufungua vifungo hivyo. Utakuta mtu amerogwa muda mrefu sana, lakini hajui jinsi gani ambavyo anaweza kafungua vifungo hivyo. Lakini mbele yako ni moja kati ya watu ambao wanafahamu vitu vingi sana kwenye masuala hayo ya vifungo vifungo na masuala hayo ya kurogana rogana, masuala ya uchawi, masuala ya tiba, vitu vingi huwa anavifahamu. Anaitwa Sir Bin Laden. Sir Bin Laden, tujuze kwa kile ambacho unafahamu. Kwanza kwa kwanza, nini maana ya vifungo na vipi unaweza ukamfungua mtu ambaye amefungwa hata kama ni miaka 100 iliyopita? Karibu.
Asante sana. Katika tiba ukisikia mtu anasema kifungo, ina maana kifungo ni ile mtu ambaye kila anachokifanya hakiwi. Ukiangalia katika shkeri, katika mlango wa kwanza unaelezea nafsi, mlango wa pili unaelezea kipato. Sasa kile kipato chake yeye hatakipata kwa tabu sana. Sawa sawa, lakini pia kila anachokifanya anaweza akaidiwa ahadi hazitimii, lakini pia anaweza kuwa na vyeti, anaweza kuwa na kila kitu, kazi apate. Anaweza akaongea kitu kwa mtu anaonekana kama anaongea matope. Sawa sawa. Kwa hiyo kifungo ni ile hali ya mtu kukosa kile anachokipata kwa anachokitaka kwa wakati. Anafanya vitu kwa ugumu, mwingine anafanya kwa urahisi, lakini pia akiahidiwa haviji, anaomba kazi hapati, anatamani aolewe lakini hawezi kuolewa. Lakini mwingine kila anachokifanya leo hii akipati. Mtu anatafuta pesa, anaweza anasema mimi nikipata 10,000 Sheikh, hii 10,000 yangu mpaka iishe napata tena 10,000 nyingine. Ina maana kwamba pesa zake, riski zake anazipata kwa tabu. Sasa anasema Mtume, kullu dhi nehma maqsud, yani kila mwenye nehma huwa anahusudiwa. Kwanza kabisa sababu zinazowapelekea watu kupata vifungo, mwingine amekumbana navyo njiani tu kwa bahati mbaya, lakini mwingine alishawahi kufanya labda kujenga katika ukoo wao, wale watu wao wakawa na wivu, wakaenda kuendea kwa waganga na wakawafunga. Kwa hiyo vifungo vipo vya sampuli nyingi sana, lakini ukimsikia mtu anazungumzia kifungo ni nuksi au mikosi. Nuksi ni Kiarabu, lakini Kiswahili anasema mikosi, mahangaiko, hadha, matatizo. Kuna watu shekhe wamerogwa katika miili yao, yani mpaka kazi mtu anakwambia nilikuwa na kazi nzuri, ila mimi mwenyewe tu nimeamua kwenda kazini na kusema mimi sitaki kazi kuanzia leo hii. Kwa hiyo ina maana kwamba kifungo kitapokuja katika mwili wako, wewe hauwezi kufanya chochote isipokuwa mpaka Allah akiamua kwamba leo utapona, kwa sababu binadamu sisi watu wengi, mtu akiona umefanikiwa, kila mmoja atatamani ya kufanya husda na uchawi kwa vile ambavyo anataka. Sawa, leo mimi nitazungumzia namna ya kuvifungua, lakini pia nitazungumzia sababu inawapelekea watu wengi kufungwa na kwa nini watu wengi wanahangaika sana lakini hawaponi katika kuhangaika kwao. Cha kwanza, ili ujue namna ya kuponya tatizo lako, lazima ujue kwamba shida ni nini. Sawa sawa, al-urufu bil mashakili nusu al-iraj. Ukijua tatizo umejua nusu ya tiba. Unaweza ukaenda kwa mtaalamu leo hii akwambia wewe unaumwa, lakini dawa yako koga dawa fulani. Yaani uenda kwa mtaalamu leo na mimi na matatizo ya muda mrefu, kabla ya kujua tatizo anakwambia koga dawa ya mvuto. Sawa sawa. Anasema katika elimu ya tiba, mgonjwa yote atakayekuja kwanza mfungue, kwanza mfunge kisha mfungue. Kama ukianza kumfungua kabla ya kumfunga, hapo inakuwa abaa manfura. Sawa sawa. Kwa hiyo kifungo ni kitu ambacho watu wengi leo hii wanacho. Mtu anaomba kazi apati, lakini mtu huyo huyo kila anachokifanya akiwi, muda mwingine unakuwa na roho ya kukata tamaa, kwa mimi kesho yangu sioni, kuanzia leo mimi sitaki kadha wa kadha wa kadha. Lakini pia vifungo vinaweza kumfanya mtu anaweza akaomba hata pesa kwa mtu ambaye anamuamini akakosa. Unaweza mtu akakwambia kesho nitakugea kiasi fulani ukafanyia kitu fulani au ukafungulia biashara. Sasa kesho siku ikifika ukimwambia anakuzungusha au anakugea sababu yoyote ambayo haieleweki, ili mradi tu asikusaidie. Hii pia ni hali ya kifungo. Kuna wengine walikopa pesa, baada ya kukopa pesa wafungue biashara. Ile biashara badala ya kukua inakuwa kila siku inafungika, yani kila siku haizai matunda, na ni biashara ambayo ya kujifunga. Muhusika mara kila akiingiza 10,000 10,000 inaisha, anaingiza tena mpaka anakuwa muflis kabisa. Sawa sawa. Sasa zikitokea hizo hali, kwa vile tunataka leo tukusaidieni hapa, kila mmoja ajitibie mwenyewe kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, na hii inatoa kama swadaka kwangu na kwenu, kwa sababu hii pia ni miongoni mwa sadaka zangu insha Allah. Cha kwanza, ikitokea kila unachokifanya kiwi na umehangaika kwa waganga sana lakini haujawahi kupona, ukiona una mikosi, ukiona una kila unachokifanya kieleweki, cha kwanza tafuta jivu la jalalani. Baada ya kupata jivu la jalalani lile, changanya na mwosha fedha. Ukishapata mwosha fedha, tafuta na majani ya mbaazi. Sasa yale majani ya mbaazi yale ya kila jani moja tafuta majani 28 ya mbaazi. Katika kila jani moja la mbaazi Andika Barhati mara mbili, Karir mara mbili, Tatili mara mbili, mpaka mwisho wa majina haya. Nafikiri watu wengi wapenzi wa vipindi vyangu wanajua maana ya majina ya Barhati. Barhati ni majina yenye siri sana, lakini majina haya yapo 28 na miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu yaliandikwa Kiebrania. Barhati, Barhati, Karir, Karir, Tatili, Tatili, Turan, Turan. Haya ni majina ya Mwenyezi Mungu yenye miujiza sana katika ulimwengu wa tiba. Sasa unatafuta majivu ya jalalani, unatafuta mwosha fedha, unatafuta na majani ya mbaazi na abatinux, lakini pia usisahau kuchanganya na chumvi ya mawe. Hii dawa itakusaidia kufungua vifungo hata kama aliyekufunga amefariki dunia. Kwa hiyo ni miongoni mwa dawa ambazo tunazitumiaje sasa baada ya kuzichanganya. Utachanganya hizi dawa vizuri, kisha utatumia kuoga kila alfajiri kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Hii ni miongoni mwa tiba bora ambayo itakusaidia wewe kufunguka vifungo vyako, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu baada ya hapo utaanza kufurahia maisha yako kwa rehema zake Mwenyezi Mungu.
Unapooga pale hakuna manuizi aina yoyote au unaoga kama unaoga kama kawaida?
Dawa anasema innamal a'malu binnia, yani kila jambo linakwenda kwa nia. Sawa sawa, unasema nakoga dawa yangu hii ya kuondoa vifungo. Allah yeye ameumba miti. Watu wanaweza kauliza hivi miti sio uchawi? Kuna baadhi ya watu wanaweza kauliza kwamba sawa, mtajia dawa, je, miti kukoga dawa si uchawi? Masheikh, dawa sio uchawi. Ingawa dawa ni uchawi. Mimi nimesoma hadithi moja, katika hadithi moja tu miongoni mwa hadithi ya hadithi ya Mukhtar, anasema Mtume, tadau ibadallah fa inna Allah lam yadha daan illa wada lahu dawaan. Pia ni dawa yenye waja Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu hakutelemsha maradhi ila ametelemsha na tiba yake. Ina maana dawa haiwezi kupatikana isipokuwa kwa miti. Mfano, siku moja nilikuwa najiuliza, babangu alikuwa amepanda shamba. Baada ya kupanda ile shamba alikuwa na tabia ya kumwaga dawa ya wadudu, ya kuulia wadudu katika shamba lake. Katika harufu miongoni mwa harufu nilizonusa katika ile dawa pia ipo kitunguu saumu imechanganywa na dawa ile ya kuulia wadudu. Ina maana dawa zote katika huu ulimwengu ipo miti shamba. Kwa hiyo kuoga dawa ambao unajua kabisa mimi nakoga. Mimi naamini Mwenyezi Mungu hakuumba miti bure bure. Yaani mimi siamini kwamba Mwenyezi Mungu ameumba miti tu ili jipepee yenyewe, hapana. Yaani pia ni tiba, na miti yote duniani ni tiba. Ila elimu ya tiba si uchawi, ila utaangalia tiba yako unaipelekaje. Ikitokea utachukua mti kwa ajili ya kumuua mtu, ikitokea utachukua mti kwa ajili ya kumdidimiza mtu asifanikiwe, hizo sasa hizo ni vitu ambavyo vina mushkeli. Sawa sawa.
Lakini kwa faida ya watazamaji, lakini pia Watanzania wote wafahamu, labda mtu huwa anafungwa fungwa vipi? Maana wengi sawa wamefungwa na wanakumbana na hizo changamoto, lakini hawajui namna walivyofungwa, ama labda waliwafanyia makosa ndugu zao, marafiki, ndio maana wamefungwa na kupelekea mateso kwenye maisha yao. Karibu Sheikh.
Asante sana. Kwanza katika elimu ya tiba hautakiwi kujua nani amekuroga.
Kwa nini?
Yaani kwa sababu ukishajua nani amekuroga ndo zile inaitwa ramli chonganishi. Yaani ukijua nani amekuroga unaweza kusema kama mimi hata nikimjua mtu ananiroga sina shida. Ila wewe binadamu lazima utakuwa na kinyongo. Sawa sawa. Ila tu labda kwa kuwasaidia ni watajie dalili, mtu akiwa nazo ajue kabisa amefungwa na amerogwa. Sawa sawa. Ikitokea zamani ulikuwa unafanya kitu kinaenda vizuri na Allah anajalia kila jambo linaenda vile unavyotaka. Baadaye ghafla kama ni biashara imefilisika, wewe mwenyewe unakuwa na hofu kali, kazi haupati, lakini pia hata ukitaka uhamisho unatumia muda mrefu kuupata au usiupate kabisa. Sawa sawa, una vyeti lakini kazi haupati. Umeelewa vizuri? Ahadi, unaidia tu ahadi lakini hazikamiliki. Hizi ni dalili ya mtu ambazo amefungwa. Sawa sawa. Na watu wanafungwa kwa sampuli gani? Mtu anafungwa kwa kutumia jina lako ndio unafungwa. Sawa sawa. Kwa kutumia nyayo unafungwa, nguo yako ya ndani. Lakini sana watu wanaofunga huwa wanatumia majina ya mtu na mzazi wake. Hii ndo watu inakupelekea wewe kila jambo lako linakuwa linaenda vibaya, liendi vizuri.
Kwa mfano, ulikuwa umelala usiku, umeamka asubuhi, unakuta nywele zako kichwani zimenyofolewa ama zimenyolewa. Je, hicho kinaweza kuwa ni kifungo cha aina gani?
Iko sisi tunakita kifungo cha kichawi.
Kifungo cha kichawi.
Na hamna kitu kizuri ambao umeongea kama iko. Yaani ukiona umelala nywele zako zimetolewa, ina maana kwamba wewe unapigwa muhuri wa kichawi. Unapata chale za kichawi. Ina maana kile unachokifanya katika ulimwengu hakitoweza kufunguka mpaka kile kimuhuri kitoke. Ina maana wewe hata mfano ukisema natoka leo naenda labda pwani, naenda labda Mwanza. Kule Mwanza ukifika wale waliokutoa nywele wamekuweka kama tuseme labda ni dira yao wao. Popote unapoenda watakuona. Ni taa. Kwa hiyo kwamba ikitokea chochote unachokifanya hauwezi kufanikiwa mpaka wao watoe ile chale. Sawa sawa. Kwa hiyo huo ni kifungo cha kichawi. Chale ili utoe kuna njia, kuna dawa moja inaitwa mwihunge. Mwihunge wanaitumia wazee wa Wa bara kule. Ile mwihunge inachanganywa na kibuyu kile kilicholala, kisha unachanganya dawa yako. Baada ya kuchanganya unaenda polini kuenda kinatolewa na akirudi tena hiyo chale.
Sawa, kwa kumalizia labda umezungumza kwa urefu kabisa hapo jinsi ambavyo mtu anaweza kafungwa ama mtu ambao anafungwa, lakini kwanza kuna watu wengi ambao wanatumia jina lako kujipatia chochote kwenye mitandao ya kijamii. Naomba toa neno wale walau watazamaji kupitia YouTube channel zetu waone kwamba sehemu sahihi ambapo wanaweza wakapata huduma zako ama somo lako. Lakini pili, kwa hawa sasa ambao labda wameshindwa kujifungua wenyewe, vipi ambavyo unaweza ukawasaidia? Kwa hiyo una huduma hiyo ya kufungua, na kama ipo taratibu zako zipoje? Mwisho namalizia jinsi ambavyo unaweza kukupata watu wote hawa.
Kwanza kabisa wale ambao wanachukua video zangu wanachukua YouTube. Mimi natumia YouTube tu kwa jina la Sir Bin Laden 786, lakini mimi situmii TikTok. Yaani mtu yeyote akiona video yangu TikTok basi laisa minna, mimi sio miongoni mwao. Lakini pia mtu yeyote anataka kujifungua naweza kumuelekeza yeye akanipigia nikamuelekeza namna ya kufanya ajifungue, au anaweza akanitafuta mimi kwa namba zangu 06 79 42 61 48.